Yo, hip hop niggas, what's poppin', nigga? You know what I'm saying, nigga? It's your boy Bryce again, nigga. After a long time, nigga, everybody knows that, nigga. I was like, nigga, let me drop some shit out here, nigga. Tumeona Kodak Black akawa na trend sana hapo kati Instagram na mitandao mingi ya kijamii kutokana na ile video alikuwa na dance na mazake na watu kusema kwamba alikuwa hajamshika mazake mara panapotakiwa yeye kama mtoto wa mamake mzazi, unaona? So like, I was like, damn bro, like I got this shit, nigga, I got this news, and I was like, nigga, I must talk about it, nigga. Yeah, so like ile video inaonyesha, ile video footage inaonyesha kwamba your boy Kodak Black alikuwa anamshika mwenzake katika sehemu ambazo sio nzuri kushikwa na mtoto kwa mzazi wake. Yani tunaona alikuwa anashika shika ovyo ovyo, mara anataka kumbusu, ndio hivyo. Na kwenye mitandao ya kijamii watu wakawa wanasema kwamba Kodak Black amefanya kitu kizuri na alitakiwa aombe msamaha kwa mwenzake. Lakini Kodak Black kuna amereply si kwa Instagram live ile alireply na kusema kwamba yule ni mazake na anataka amfanye ajione beautiful fulani, kwamba pia ndio wanakisiwa kwa alikuwa anataka amfanye kama mazake aonekane kwamba ni bado kijana, ajione bado mzuri, bado anaheshimika, bado anapendwa na watu nini, unaona. So tukiachana hiyo story, then tunakuja kukuta kwamba your boy Kodak Black leo ameacha watu midomo wazi. Tushazoea kuona watu wanawazusha watoto wao vibaya. Kwa mfano oh baby, umeona akiwa anamwanzisha mtoto wake katika baadhi ya vitu fulani hivyo, kwa mfano kwenye nyimbo nini nini, lakini Kodak bana amefanya kituko leo baada ya kumlipa sister mkubwa afanye acheze twerk mbele ya mtoto wake, umeona. Na baadhi ya watu wameona kwamba hii ni kawaida, maana tushazoea kusikia kwamba oh yeah, like ubakaji umetokea na mwalimu au mtu mzima ndo amefanya mapenzi na mtu mdogo, ila kusema kiukweli ile ni kama ubakaji fulani hivi, maana watu wengi wamesema kwamba your boy Kodak anamharibu mwanae, kwa maana ni bado mtoto mdogo na anafanya vitu kama vile, so you know what I'm saying? So people was like, nigga, this nigga need to apologize. You know what I'm saying? So tunaona hapa kwenye hizi post imeandika kwamba laugh out loud, the fan of Kodak on the shade room all week once the people at the high son doing at the baby shower, you know what I'm saying? Boosie coming next to watch, you know. No, after he gets my face rape, then him touching on his mom, and now this, ha, I don't know what's going on to turn you off, you know what I'm saying? Niggas don't realize how much harm they are doing to these little boys. I don't know why and how he thinks this is showing love. It's damaging this kid. You know what I'm saying? They both weird as fuck. Him and lady. So yeah, hizo ni moja ya tweets ambazo tumeweza kuzipata zikiwa zinaendelea kama kumdisqualify au kumunderestimate huyu mshikaji Kodak baada ya kufanya kitendo cha aibu kama hichi. So kama wewe mpenzi mtazamaji unaonaje, ni Kodak ni kitu kizuri alichokifanya kwa mtoto wake au unaona ni kitu kizuri alichokifanya hapa kati na kinachoendelea kutrend? So kama unaona ni fresh, then let me know in the comment section below. Bana, it's your boy Bryce, nigga.